Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Mei 15 na kichwa cha somo kinasema kuimarishwa na Roho Mtakatifu. Na fungu ni katika Waefeso 3 fungu la 16. Imeandikwa, awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante kwa kutupatia wasaa huu. Muda huu tunapojifunza neno lako, fungua akili zetu, tusaidie tuelewe, katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Yesu anasema, yoyote miombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Marko 11 fungu la 24. Kuna sharti katika ahadi hii kwamba tuombe kulingana na mapenzi ya Mungu, lakini ni mapenzi ya Mungu kutuosha kutoka dhambini, kutufanya watoto wake na kutuwezesha kuishi maisha matakatifu. Hivyo basi, tunaweza kuomba baraka hizi na kuamini kwamba tunazipokea na tumshukuru Mungu kwamba tumezipokea. Ni fursa yetu kumwendea Yesu na kutakaswa, na tusimame mbele ya sheria bila aibu wala majuto. Kwa njia ya tendo hili rahisi la kumwamini Mungu, Roho Mtakatifu amezalisha maisha mapya moyoni mwako. Unakuwa kama mtoto aliyezaliwa katika familia ya Mungu na anakupenda kama vile anavyompenda mwanawe mpendwa. Sasa kwa kuwa umejitoa kwa Yesu, usirudi nyuma, usijiondoe mbali na yeye, bali siku kwa siku useme, mimi ni wa Kristo, nimejitoa kwake, na umwombe akupe Roho wake Mtakatifu na akutunze kwa neema yake, kwa kuwa ni kwa kujitoa mwenyewe kwa Mungu na kukumwamini yeye kwamba unakuwa mwanaye. Kwa hivyo unalazimika kuishi ndani yake. Mtume anasema, basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Wakolosai 2 fungu la 6. Wengine wanaoonekana kuhisi kwamba ni lazima wawe kwenye majaribio, ni lazima wamthibitishie Bwana kwamba wamefanywa upya kabla ya kudai baraka zake. Lakini wanadai ahadi za Mungu hata sasa. Lazima wawe na neema yake, Roho wa Kristo, ili kuwasaidia madhaifu yao, vinginevyo hawawezi kupinga uovu. Roho hutoa nguvu ambayo husaidia jitihada nafsi ipambanayo katika kila dharura, katikati ya chuki ya ulimwengu na utambuzi wa kushindwa kwao na makosa yao wenyewe, katika huzuni na dhiki, wakati mtazamo unaonekana kuwa giza na wakati ujao unatatanisha na tunahisi kutokuwa na msaada na upweke. Hizi ni nyakati ambapo katika kujibu maombi ya imani, Roho Mtakatifu huleta faraja moyoni.